KASACO TV, we make it happen.
Hii ni KASACO TV. Mimi ni Sharap Diets, niko mitamboni na brother Rwaston. Meake mtu.
Yeah, mme wa mtu ndo naitwaga hivyo.
Yes, yuko vizuri sana. Tuko na brother nani vile?
Ya, mimi naitwa Bullet, kijana mdogo mwenye muonekano wa kistar.
Yes, leo kuna line za KASACO Entertainment na kusogezea bonge la story nikiwa na wana, ni mabrother hawa.
Hivi ngoja kwanza.
Yes.
Bullet, ulijitambua lini kwamba we ni star?
Sijasema mimi star, nimesema mimi ni kijana mdogo mwenye muonekano wa kistar.
Yeah, yani ule muonekano sasa wa kistar ulianza kuona lini?
Lini, yes.
Ya, sasa tuseme takriban na mwaka mzima huo muonekano unaona kwangu, unajua?
Yes.
Yaani ukijiangalia tu na yani watu kisa wanavyokupokea nasema ya mimi nina muonekano wa kistar.
Okay.
Ya.
Yeah, by the way wanasema nyinyi ambao mnafanya sana music production hampendi sana kupendeza kwa sababu hamuonekani. Hili wewe unakubaliana nalo kwa asilimia ngapi vile?
Yaani niseme mimi kama mimi sikubaliani nalo.
Yeah. Okay.
Ya, yani ukisikia mtu yani kama vile producer anasema mimi sitaki kupendeza kwa sababu sionekani sana, au msanii, si umesema yani watu ma producer ndio
Yeah,
Okay.
tunamaanisha Ya.
producer. Yeah.
Tuseme yule hataki kuvaa, wala hataki kuonekana au anauficha muonekano wake.
Yes.
Lakini mimi najiita nina muonekano wa kistar. Na mimi ni producer, muda mwingi nakaa ndani, lakini jua kama mimi ni producer, yani kuna wasanii wengi mimi na ukaribu nao.
Pakistan. Okay. Yes.
Na wale wasanii na mambo yao wanafanya, lazima pale nipate hata kadi ya mwaliko lazima niipate. Kwa hiyo lazima mimi niwe na ule muonekano wa kuonekana fulani,
Okay.
Sasa
wakiwa ndo Bullet huyu.
Yes.
So anakuja kukuona Bullet mwenyewe, ndo Bullet huyu.
Sasa kwa nini unaitwa Bullet brother? Kwa nini Bullet sasa?
Ya Bullet.
Yaani imekuwaje bullet? Au ni bullet proof na hatujui?
Ya. Hapana, kwangu tu ni Bullet mteule yani.
Okay.
Ya, kwa nini nimepata hilo jina la Bullet? Bullet yani hilo jina sijajipa peke yangu. Mimi nilikuwa naitwa tu jina la kawaida ile la nyumbani nilopewa na wazazi mimi.
Okay. Yeah.
Yaani jina langu la nyumbani ile yani nilopewa na wazazi ni Jean Pierre, lakini sema tu marafiki zangu nini.
Yes. Nini wauni?
Yaani ile mambo yangu yani ni vitu ninavyotengenezaga peke yangu, nasema wanangu wewe ni Bullet bwana. Yaani unapiga popote pale risasi
Yes.
Au sio?
wewe. Ndio ile jamii ikasema mbona jina hili?
Uko vizuri.
Jina lina vitamin ndani yake ukaamua uishi nalo yani.
Ya jina ya.
Lina majalo. Bana, umezungumzia muonekano wa kistar. Hivi ni msanii gani ambaye ana muonekano wa kistar hapa kwetu kamili?
Yaani hapa kwetu kambini kuna wasanii baadhi ambao wana muonekano wa kistar, lakini wengine ukiwaangalia wanaigiza ustar. Kuna wengine ukikutana hata bahati mbaya tu ile ambayo alikuwa hajategemea unasema ya huyu star.
Yes. Huyu star, yes.
Lakini mwingine ukikutana naye unasema huyu hapana, hapa hamna star. Yaani huyu anaigiza, yani muda ambao anashoot ndio anakuwa star, lakini barabarani wa kawaida wapo wengi.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ustar tunaujaji kwa mitupio au?
Yaani sio hata kwa mitupio.
Yes.
Yaani hata style ya kuishi tu unasema ni star.
Yes.
So star sio kuvimba mzee, eti unaonekana umevimba ndio star, hamna.
Yeah, una tukikupigia simu haupokei nini?
Ya upokei
Yeah, huo sio star, lakini
Yeah.
hizo sio dalili za ustar.
unaweza kusema bwana ni vipi Mondi anavimbaga sana.
Yes.
Yaani vipi Alikiba ni mtu wa watu, sijui kila mtu na ustar wake anaoona, lakini usidhani wote utamchukulia kawaida kivile sana, lakini ukimwangalia tu fulani unasema oh jamani star.
Okay. Ya, iko vizuri.
Okay.
Hata ipo kawaida kabisa, hajatupia vipi akiwa star huyu.
Star. Lakini kama vile umenificha ficha, umenizunguka hivi. Nimeuliza kwamba msanii ambaye ana muonekano wa kistar hapa kwetu kwa takwimu zako wewe unavyomuona.
Wasanii ambao wana muonekano wa kistar, yani ukimwangalia sema jamaa star.
Star, yes. Star, yes, yeah.
Ya hapa kwetu hapo blaza.
Kama nani?
Ya hapa mimi naweza nikasema Nyago ana muonekano wa kistar, yule blaza muonekano wa kistar nao.
Okay.
Ya nikisema blaza P-Boy muonekano wa kistar nao, sema siku hizi sana yani anajishughulisha kwenye vitu vingine ambavyo vinataka kumtoa, yani ule upepo ambao alikuwa nao tu kumuogopa ogopa. Unajua star kwanza anaogopeka.
Okay.
Hata mkuta analima, lakini ukimwangalia hivi unasema blaza analima kweli, anakusudia kulima au vipi maisha?
Yeah, okay.
Analima kweli huyu?
Yaani kwanza unajiuliza.
Au anatengeneza nini? Kuna kitu.
Unaona?
Au kuna kitu.
Ya hicho kitu unakiona sasa ndio unakuta star akifanya kitu yani lazima kwanza tu, lakini kuna msanii mwingine wewe kawaida.
Yeah.
Okay.
Unaona? Lakini wapo mastaa, yani ukiangalia fulani wapo jamaa star. Wengine ukiona hivi muonekano wake, sema hao wengine ni wasanii lakini hawa nani, yani ukimwangalia hivi muonekano jamaa anajiforce tu.
Yes.
Vitu vingine anaye ya
Analazimisha.
Hawajakaa kistar yani. Hiyo inakuwa mara.
kabisa, yani wametulia tu, wengine wa kawaida waimbaji tu wale yani wakijisikia tunaenda imba, sema sisi producer tuna njia zetu, tunachukua tunawapa kazi.
Yeah. Yeah, mimi natamani kujua.
Yeah.
Unajiona wapi kwenye kazi yako ya production miaka miwili ijayo?
Ya miaka miwili mbali. Yaani miaka miwili tuseme mbali, lakini ukisema kwa sababu ushaongea miwili, najiona mbali sana blaza, kwa sababu mimi na vitu vya kwangu ambavyo navitengeneza peke yangu, yani nabuni.
Yeah. Yes. Yeah. Okay.
Hata kwa wale ambao walianzaga kunionyesha kiona, yani wakiangalia kitu ambacho nilobuni mimi, wanasema da bwana mdogo uko mbali.
Okay.
Sema tu tuseme Kwa jina sasa hivi kuna maproducer wengi wamenizidi jina, yani lakini ule ubunifu unakuta ni wa kwangu mimi, lakini akija yani akiufanya nasikia aliuanza yeye, lakini kuna mimi ndo nimeanza, nikafanya kama blaza ukifanya hivi ni hivi.
Yeah.
Lakini sasa naye ashakuwa star, ndio star ambayo tunaongelea hapo.
Yes.
Aweza akasema huyu bwana mdogo Bullet ndio alinionyeshaga hivi, wako wanafanyaga hivi.
Yeah.
Ndio ile nimekosa lile jina la star.
Yeah, wanasema Waswahili wanasema hawakutafuti mpaka ujitafute.
Yes.
Yeah.
Unakubaliana nao kwa asilimia ngapi?
Ilo hapo mimi nalikubali sana. Kabla kutafutwa lazima kwanza ujitafute peke yako.
Yeah.
Jitume afu watu wakuone, ah, bwana mdogo ana kitu.
Amejituma kiasi gani?
Yeah, au bwana mdogo ana kitu, ngoja tu tumsogelee, tumchukue tuone anatufanyia kitu gani.
Okay.
Lakini kwa tu umechill umetulia nyumbani mzee,
Okay.
Yeah.
utakufa njaa. Yeah.
Unakuwa una namna
Back in days ulifanya ngoma na Faneli, right?
Yeah.
Yeah, na mmefanya kwa kiasi fulani, imekuwa ni moja kati ya ngoma ambazo ukitulia unasikia mna kitu ndani yake.
ina sound sana.
Ni wapi una enjoy zaidi, kwenye kuimba au kukaa mezani kumtengeneza mwimbaji?
Yeah, vizuri sana hilo swali nzuri. Unajua mimi hapa kabla sijawa hata producer, tuseme yani kwenye producer, yani life yangu yani ya kuingia kwenye producer ni uimbaji ndio ulioniingiza.
Yeah. Yes.
Okay.
Mimi nilizaliwa zaliwa, yani familia yetu nzima nikuta watu wengi ni wanaimba, so wanajitegemea nyumbani, hapana, wanaenda kanisani.
Wanaimba. Yeah.
Okay.
Kwa ile muda kubaki peke yangu mimi nikawa naukosa, najikuta na mimi naenda wapi? Kanisani.
Kanisani.
Kabisa.
Kule nikawa naimba. Sasa kule mimi nikajituma sana, nikapenda. Mimi mwalimu wangu alionianzaga kunifundisha anaitwa Garama.
Rama.
Yes.
Yaani wa kwayani kabisa.
Tuko naye hapa.
Yeah, yuko hapa. Yaani yeye alinipenda sana, ndio kuta ananipa imba, tuma hapa. Unajua kanisani ukiwa unatuma tuma unakuwa fulani.
Yeah.
Yaani unaona?
Unaonekana wewe sasa, eh?
Yale maisha mimi nikawa nayapenda. Baada hapo nilikuja kukutana na watu wengine wanatengeneza kundi lao.
Okay.
Ilikuwa la kanisa lakini wanapiga hadi zoezi za nje, yani wanafanya vitu vyao hadi kinje kabisa.
Yeah.
Yaani kinje kabisa yani.
Sasa hivyo ndio nikajiunga na wale watu.
Kwa hivyo. Okay.
Nikajikuta nipo kanisani kwetu, lakini kuna kundi lingine lipo kwenye kanisa lingine, lakini muda mwingine kama vile nimejibeba.
Okay.
Nikajikuta nimeungana nao, ndio nikawa napenda sana nini? Kuimba sasa. Hapo ndio nilipokutana na Ricky.
Rick.
Ya Ricky Chonze, sasa hivi anafanya kazi kwa Spade pale.
Okay. Okay.
Yeah.
Ndio nikakutana naye, akaniambia bwana una kitu bwana mdogo. Ndio akawa ananionyesha mzee, pita hapa. Hapo unaenda vizuri, lakini hapo ungefanya hivi, ingekuwa ni hivi. Nikajikuta mimi nasogea sana, unaona?
Okay.
Sasa kilichonifanya mimi niwe producer ni kipi? Sehemu ambapo mimi nilikuwa naishi kwa blaza, yani palipopo studio yani.
Ndio.
Sasa unakuta watu washanizoea. Wakiwa wako mle ndani na mimi naingia naangalia angalia nini vitu kama na hivyo.
Vitu kaa hizo. Yes.
Nikawa natamani. Siku moja nikajaribu kumwambia blaza, mimi nataka unifundishe kazi. Akasema bado ni mdogo, huwezi nini, utaacha shule, unaona?
Vitu kaa hizo yeah.
Mimi nikaona hapana, sikubali. Nilikuwa na simu yangu kipindi hicho naikumbuka ya.
Ukajiona ni mimi mtu mzima bana.
Na simu yangu yani ambayo nilikuwa nayo kipindi hicho naikumbuka sana, ilikuwa ni simu ya FN.
Yeah. Okay.
Nikasema hapana bwana, vitu rahisi hivi. Nikaanza kudownload hizi application za kurekodi nini, kupiga beat kwenye simu yangu.
Vitu kaa hizo. Okay.
Najaribu jaribu afu na rekodi washikaji.
Yeah.
Washikaji bwana, vitu vyepesi. Siku nyingine nikaenda kwa Spedi. Spedi bado hapo ndo ameanza anza. Yaani Spedi hata mwenyewe akiniona atasema huyu dogo tulianza naye mbali sana. Hawezi akataja hata msanii mwingine mkubwa hapa, atanitaja mimi. Huyu dogo nilianza naye mbali sana. Nikakuta pale ndo yani anatumikisha studio ndo ameanzia naye sasa hivyo. Ametoka kutumia kwenye simu. Tunashika mic hizi za kutengeneza, tunashika hivi tunaimba.
Vitu kaa hizo.
Gisa alivyokuwa anagusagusa, mimi nikawa naangalia angalia, sema ndo hivi.
All right.
Sasa mimi nikawa naimba, ndo tulikuwa tunaimba ile kundi nzima.
Ndio.
Mimi nikaamua nikatoka. Nilipotoka nje nikaona ngoja nifanye kitu hapo. Sawa.
Ndio.
Mimi kutoka nje na akatoka. Nikaona ndani kazi imesimama, nikaona hamna, ngoja mimi niingie ndani. Nilivyoingia ndani nikasema bwana mimi nawarekodi. Wenzangu hawakunipinga.
Wa tunapiga tu yani.
Si washaona mimi nawafanyia kwenye simu, mimi nawarekodi.
Yes.
Sasa anaingia kwenye simu.
Okay.
Kaambia sister kaa hapo. Spedi akaingia kutoka mle ndani, mimi narekodi wenzangu, kusema chochote, lakini akasema dogo bwana kama vile una talent ya kuwa producer hapo mbeleni. Nikasema hamna blaza, utundu wangu tu. Nikajikuta hapo nimekuwa producer, lakini kitu ambacho nilijikita sana mimi kwa ni kuimba. Sasa kule kuimba kwa najikuta sasa mimi najikuta kuwa producer.
Okay.
Okay.
Nikajikuta tayari nishapenda kazi, ndio kazi ambayo nimejikuta tayari ndio nafanya muda huo.
Okay.
Ya, nikajikuta nimependa kazi zote mbili, afu nikikuwa producer hapo hapo tena naimba hapo hapo.
Yeah.
Pakifika msanii napita naye hivi na hivi.
Vitu kaa hizo yani.
Unaona? Ya.
Yeah. Nani Bullet ni kijana, right?
Ya.
Hivi ushawahi kudate demu anavuta bangi?
Demu ambaye anavuta bangi kweli sijawahi, lakini
Yeah.
Hujawahi.
mlevi tayari nishadate naye.
Mlevi.
Mlevi.
Yeah.
Tupe experience kidogo. Hawa watu mnaweza vipi kuwahandle?
Imekaaje kwanza yani?
Mlevi yani.
Yeah.
Yes.
Yeah, unajua sijui kwa kila mlevi ana ulevi gani, kila mtu ana ulevi wake, lakini mimi nitasema kulingana na mlevi wangu mimi niliokuwa naye
Yeah. Kwa shemeji yetu sasa, kwa shemeji.
Yule shemeji tunayemjua sisi, unayemzungumzia wewe sasa.
mimi. Ya mimi sitaki kumtaja kwa jina mimi, lakini
Okay.
Yes.
nitaongea, lakini akisikia hivi atasema haya mimi huyu hapa
Ataelewa.
Wewe mimi
mimi.
Mimi huyu ni mimi.
usimtaje kwa jina, hifadhi faragha.
Ya, unajua mimi niliishi naye mwanzoni nilikuwa sijui kama ni mlevi.
Okay. Ndio.
Mara ya kwanza tulikuwepo kwenye sherehe ya uzazi, nikaona amekunywa pombe.
Yeah.
Mimi nikadhani labda ni furaha, yani imepitilizia.
Ile vibe tu mbona kalewa tena?
Akaanza kufanya vitu vya ajabu ajabu, pombe zikamzidia.
Oya.
Mimi sio mlevi, unaona?
Yeah.
Nikachukulia labda sherehe, mimi nikachukulia simu.
Kawaida tu yani.
Yeah. Alafu sikio kwanza ya kwanza amelewa yo, akanizingua mzee. Nilikuwa na wanangu akafika pale, unajua mimi ni mtu wa kanisani.
Yeah.
Afu akafika kanikaba nini? Da.
Kukabwa tena mbona?
Sijui ni wanifanya hivi nini, akanitafutia makosa ambayo mimi sijafanya.
Oa. Sio poa.
Mimi nikajiuliza ulevi ni?
Eba.
Lakini siku hiyo akanielezea yeye baada ya ilikuwa ni ulevi nini. Lakini kajikuta siku nyingine ulevi umezidi.
Yaani sio siku hata ya sherehe afu bado amekunywa. Poa.
Sasa nikakuja kugundua nini, mlevi yote yule yani kabla pombe hajampanda wa kike anajifanya na akili sana, lakini zikimzidi hajui kinachoendelea.
Okay.
Nikakuta demu wangu ninaye mimi kama sio mlevi, akiwa akisha kunywa zile pombe zake, demu wa watu wengine.
Okay.
Sawa?
Yes.
Si pale kwenye mishu zao za walevi nini, tuko bar, tuko wapi, mimi sipo.
Okay.
Yeah.
Kama mimi sipo, kuna wenzangu wananisaidia kufanya nini?
Fanya vitu kama hizo, yes.
Ya, ha, unaona? Kwa kuta maisha yako, yani maisha yanakuwa ni magumu, yani unachukulika moja mtu rahisi sana. Ah, mshikaji vipi, demu wake hivi na hivi.
Watu wanachukulia poa sana, yes.
Ya, na inauma ise.
Yes.
Ya.
Mimi nakurudisha nyuma kidogo, sikutaka kitu kapita.
Ya.
Yes, ulisema back in days ulikuwa unafanya nyimbo za kanisani.
Ya.
Yes. Mpaka sasa ni namna gani watu wanakuchukulia ambao ulikuwa unaishi nao kwa misingi ya kanisa, sasa hivi unafanya producer, unapiga nyimbo za kidunia, wanaita wao. Wanakuchukulia vipi na wanakuambia vipi wao?
Ya. Ya kabisa. Unajua yani kabla sijawa producer nilikuwa tu mtu wa kanisani kama nilivyoongea, kuimba nyimbo za kanisani.
Okay.
Mara kwanza yani mimi kwa producer, sehemu ambayo nilianzia kazi ilikuwa naimba tu ni kwaya.
Okay. Kwaya, okay.
Lakini mimi nikasema muziki wangu mimi sijataka tu niwe ni kwaya tu.
Yaani hujataka hivyo, nilikwambia hapa yes.
Unaona? Nilipotoka maeneo yale nikaja nikatumika sehemu nyingine, nikawa natumika na Ricky, tunatumika FD.
Okay.
Ameajiriwa pale lakini mimi natumika pale ili kunitengeneza, yani niwe vizuri kwenye upande, yani upande wote ule. Unaona?
Okay.
Sasa kipindi kile ndo nilianza kujuana na yani wasanii wengi. Unajikuta sasa niko na huyu leo natembea na fulani. Kwa sababu wale watu wa kanisani wakiniona vile sema ah, mtoto kapotea.
Yeah. Amekuwa mtu wa kidunia.
Kijana tumempoteza.
Ya, sababu mimi naangalia kazi ya.
Ame left group.
Baada hapo unajua nini?
Kijana ame left.
Ya. Baada hapo mimi nikatengeneza jina, nikaona mimi nafanya kazi.
Yes.
Mwenzangu anasema bwana, unafanya kazi, kafu kazi nyingi unazifanya wewe hapa tuko na wewe. Tengeneza jingo ya jina lako, akasema ah, jingo jina langu nikatengeneza.
Eh.
Okay.
Kaifanya. Lakini baada ya hapo watu walipopokea jingo, unajua mtu ukishakuwa tu ni Mkristo tu, yaani watu wengine wanakuchukulia tu vingine wakupeleka ni tofauti.
Mm.
Tofauti.
Unaona hapa ni utofauti, lakini ngoja nifanye tu.
Fine, fine. Okay.
Jingo ikaja kuwa tatizo.
Okay.
Unaona? Ah, ukisikia Bullet ngoma fulani, ah Bullet au mtoto tulisemaga sisi, tulisemaga huyo hapa.
Tulisemaga
Mwishoni ni
Huyu hamna
hawezi. Huyu
hapa.
kitu, yani hamna kitu
hamna kitu.
Tulianza mwana na kina fulani, unaona sasa ndio hivi.
hapo. Yeah.
Unaona?
Okay.
Kwa mimi nikaona ah jingo, babangu akaniambia bwana mdogo, jingo yako kwa ndio jingo ndio nini?
Mm.
Toa fanya jingo nyingine. Mimi nikachukua nikatengeneza kwangu. Nyingine kabisa, yani ukisikia yani mpaka uambiwe ndio Bullet wewe anatengenezaga hii jingo. Mpaka msanii mwenyewe akwambiwe ni Bullet, lakini ukisikia hivyo inahitaji hata mimi.
Okay.
Yeah.
Mwanzo nilianza na jingo, nilikuwa niliweka tu ilikuwa la cheko, lakini kasikia kuna mtu mwingine ashachukua ile cheko akalitengeneza, nikasema da.
Yeah.
Ikaniuma.
Yani copy and paste afu ikawekwa vitu vitu fulani.
Ya, nichuaga tu mdada fulani bwana, cheka tu. Akashindwa, mimi nikaamua nikacheka. Nilivyochekaga mimi nikatengeneza kaka vile ya mdada. Ile cheko akalitumia na watu wengine kwa sababu nikaona kitu kimeniuma aisee. Yaani nikachukua mwenyewe nikatengeneza jingo lingine.
Kwa hiyo haukuwa na namna ya jamaa wakulipe fidia waliokopi hiyo nani yako.
Sina hiyo haja, yani sitaki kutengeneza ugomvi.
Okay.
Ya, unajua sisi ni maproducer, kisha atakuwa na shida nitamfuata, yeye atakuwa na shida atanifuata. Unaona? Hiyo moja ni kanisani ndio ilifanya mimi nafanya hivyo ili kuepusha yale maneno.
Maneno.
Watu hawaelewi kama ni kazi, niko ndani ya kazi.
Yes. Okay.
Unaona, nikaona ah, ngoja nitengeneze hivi. Na yani kama collab alosema hapa blaza, unaona?
Yeah.
Ile collab tu iniletea matatizo. Hadi sasa hivi na collab zingine na wasanii wengine.
Ninazo kabisa. Zingine mimi ndio niliwaomba, zingine niliomba mimi. Sasa hivi zimeleta utata kwenye kuposti kwa sababu ile ngoma nilofanya na Faneo. Wenyewe hawajachukulia. Mimi naambia kwenye ule wimbo hujasema chochote kibaya, tujamtusi mtu wala tujasema maneno ya kupotosha.
Okay. Okay.
Ilikuwa lazima nifanye. Unaona? Lakini wenyewe wanaangalia niliyefanya naye, wanatumia wewe wimbo umevuviwa na roho gani, unaona?
Ni mtu wa namna gani? Kwa hivyo maisha yako ya sasa yana uhusiano gani na kanisa na dini yoyote ile?
Ya mimi maisha yangu ya sasa mimi na dini, mimi ni Mkristo blaza.
Okay.
Yeah.
Ya mimi naangalia Mungu ninayemtumikia.
Okay.
Okay.
Kiangalia maneno nitafeli sana.
Okay.
Ya nitafeli, lakini naangalia na maneno tu nita balance vipi. Lakini mimi nina hakika yani hata wewe msanii gani mimi nafanya naye kazi. Hata nikisema sitofanya kazi naye, lakini kuna kuja wasanii wengi anashindwa kuimba sauti fulani, unakuta Bullet anapita nayo.
Yeah.
So mpaka jitangaze ni mimi.
Okay. Yeah.
Na utasikia hata ngoma nyingine unasema mbona kama Bullet huyu hapa.
Yeah, kama mkono wa Bullet umehusika hapa
Huyu amegusa hapa.
Yeah.
ndani.
Sasa ile itanibidi kwa sababu ni mojawapo ya kazi yangu. Mimi sitotaka mtu afeli wakati mimi namfanyia kazi.
Okay.
Unaona, itanibidi nifanye.
Yes, to
Hata Mungu mwenyewe amenipa akili hii na uwezo ili nifanye, nitafute riski.
yeah.
Biblia inasema asiyefanya kazi na asile.
Ah, sile, yes, right.
Sasa nikishindwa kufanya vile, maana kula sili.
Unakula Biblia.
Unakula ulichota.
Hamna.
Yes, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa story ya kwetu hii hapa.
Unaona?
Okay.
Yeah.
Unatarajia kuwa na brand au utaendelea kuwa chini ya uajiri wa mtu mwingine?
Yeah. Unajua ndoto za kila mtu, kila mtu ana ndoto zake basi.
Yeah.
Lakini mimi kwa sababu sina uwezo, nipo chini ya umiliki wa watu. Lakini huenda ningelikuwa na uwezo wangu, ningekuwa nishafanya vya kwangu peke yangu. Unajua kitu mtu na cha kwake, yani mtu na chake, unaona?
Yeah.
Okay.
Leo yani inaweza kuwa niko hapa, unaona? Mtoto wao kusema mbona ajiriwa na mtoto wao, naona ile kazi anajifunza nini.
Yeah.
Akiwa vizuri akaja kuwa mkubwa, lazima patakuwa ile sitofahamu nini.
Vitu kaa hizo.
Sijui kutakuja hali gani mpaka mimi nitoke, lakini mimi najua yani kutakuja tu hali ya kuonesha mimi nifanyeje, nimpishe sasa yule anayeshakuwa.
Yeah.
Maisha.
Kwa hiyo na mimi moyo wangu utahitaji muda ambao niko hapa, ngoja niwe mwaminifu, nifanye vyote vile na mimi nipate hata vya kwangu.
Okay.
Sasa nikasema eti mimi sitaki kupata vya kwangu, nataka nikamtumikie mtu siku zote.
Yeah.
Hapana. Kwa nini mimi nisitumikiwe?
Vitu.
Yeah.
Yes.
Okay, na kwenye matumizi ya pesa hivi milioni 1 inatosha kukufanya uishi siku ngapi?
Kuishi siku ngapi? Milioni 1.
Yeah.
Ah, milioni 1 ndogo blaza.
Ndogo sana.
Milioni 1 ndogo
Ndogo, yani
Ndogo mno yani.
sana.
kuishi kwa siku nyingi ni ndogo. Unajua sasa hivi maisha jinsi siku zinavyokwenda,
Okay.
Yeah.
ya ndo gharama hela nayo inakuwa nyingi.
Okay.
Kwa kubwa sana.
Ya zamani nilikuwa naweza kuvaa kiatu cha buku 2, unaona, na
Okay.
Yeah.
bunga tu. Lakini sasa hivi naangalia muonekano wangu na jina langu, unaona.
Yes, Bullet kama Bullet.
Kijana mdogo mwenye muonekano wa kistar.
Ya. Naweza nikafika sehemu hata dukani, unasikia
Yes.
Yeah.
nikiulizia nguo, nataka nishushe bei kwa sababu najijua mfukoni mwangu, huenda nina 20,000 mzee.
Yeah.
Ile nguo na nimekuta ni 20,000, lakini nataka nibaki hata na buku 5 pale. Ule ushushaji wa bei unakuta ni mgumu, na mimi nahitaji nivae, nahitaji nile, unaona?
Yeah.
Na familia sasa hivi sawa. Kwa nakuta milioni 1 mimi na familia kubeba tu. Sasa hivi tunatumia ngano, sasa unakuta ngano hatuli nyumbani.
Vitu kaa hizo.
Yeah, inabidi.
Unaona? Yote majukumu, pana kuna vingine mara hivi na hivi. Milioni 1 hela ndogo blaza.
Hivi nakata.
Kwa hiyo siku mbili inakata.
Siku mbili nyingi, siku mbili, siku mbili haikati. Inawezekana haikati, yani siku mbili haikati.
Haikate. Unaishi nao kama wiki hivi.
Lakini kusema eti milioni 1 kwenye matumizi tu ya kawaida, yani kuondoa matatizo yangu mimi ni ambayo niko nayo.
Yeah.
Okay.
Oh, kipengele.
So nyingi mzee, so
Oh.
Sio nyingi sana.
nyingi kabisa. Lakini ukisema eti kwa matumizi yangu ya kula kwa siku ni nyingi sana.
Ni nyingi sana. Hivi wewe kwa siku unakula zaidi ya ngapi?
Kwa siku mimi, yani ukweli wangu kabisa mimi blaza, nisijitafutie brandi,
Okay.
Yeah.
nijitengenezee. Mimi kwa siku nikila ni mara moja, na inawezekana nisile kabisa.
Mambo mengi, muda hautoshi.
Ya.
Hautoshi.
Yaani tunalia huku tunakula.
Ya, unaona muda ambao watu wanakunywa,
Hatuna muda wa kupoteza ya.
ule muda ambao watu wanakunywa chai, mimi nishakuwa kazini ko.
Yeah.
Kitambo sana.
Sasa mimi ndio nikata kama nini chai nini, hamna, naacha.
Okay.
Napitisha mchana ule muda wa kula ndio kazi sasa ndio imeingia vizuri. Unakuta jioni muda saa 6 usiku mimi ndio nafika nyumbani, ugali ushapoa tayari.
Vitu kaa hivi.
Ndio nakula mwenzio, unaona?
Yes. Kwa hivyo kulingana na mazingira yetu hapo nyumbani, bando, chakula, vitu kama hizo unaweza kufikia kwenye gharama 10,000 kwa siku moja.
Gharama ya kula kwenye siku mimi kufikisha na bando, mi baili blaza, sawa?
Ukijumuisha na bando na vitu vingine. Usafiri, vitu kama hizo.
Baili sana, ni baili mno.
Ya mimi ni baili. Kusema kwa siku mimi kutumia shilingi 10,000 Siku hiyo sijui kama nitakuwa nimefanya kitu gani, sherehe hiyo.
Okay.
Yeah, lakini kula nikisema nile sana mimi, yani kwa mimi tu nikipiga bajeti mimi kama mimi kwa siku nzima buku mbili nyingi
Buku mbili yani tunaishi.
Imetosha.
sana. Nikienda sana bukujero.
Oa.
Yaani hapo
Oa.
Basi.
nimepiga sana kwa siku.
Yani umeupiga mwingi.
Tukichanga na bando ya kwa siku, inaongea kwa siku. Yaani tukichanga kwa bando inakuwa ni buku 2500. Yaani bando yangu nimeshinda, yani nimeshinda tu shilingi jelo hii moja.
Vitu
Mmoja.
Yaani na tukipiga hesabu vizuri, simu yangu inakula vizuri kuliko hata mimi.
hizi. Okay. Kweli.
Yani tuna balance mahesabu hapo au sio?
Yeah.
Oa.
Sawa, mi namaliza na swali la kizushi, right?
Yeah.
Ulivyomchiti mpenzi wako, shida ilikuwa nini?
Nilivyo mchiti.
Yani ulivyojikuta umemchiti tu, shida ilikuwa nini?
Tamaa. Ya tamaa kwanza, tamaa. Unajua watu wameumbwa, unaweza kumpendea mtu sura,
Okay.
Okay.
ukakutana na mtu ambaye ana shape. Kwa hiyo mimi mara kwanza kumchiti mpenzi wangu, mimi mpenzi wangu ni mzuri, lakini shape ya mwanamke mwingine nilifanya mimi nikamchiti.
Okay.
Tamaa, yani niseme kifupi tamaa.
Okay, tamaa. Yes.
Ya tamaa.
Hiyo imekaa vizuri. Ni kitu gani kwa demo mpya kwa mara ya kwanza kwenda kumcheki unazingatia nini sana?
Nazingatia nini?
Yeah.
Kwake au kwangu mimi niweje?
Kwako
Yani wewe yani
Yani
wewe, yes. Mara ya kwanza demo mpya unazingatia nini?
ili ukamwone demo mpya, yani penzi jipya.
Sijui vazi, sijui nini.
Unafanyaje?
Hizo.
Yani unatokea vipi?
yani kwa mara kwanza mimi yani kuibuka kwa demu.
Yes.
Cha kwanza mimi sitakagi yangu ya mara kwanza nakutana na demu niko msafi. Sitakagi. Yani nimepiga pamba nini afu nikamsimamisha demu, siwezi.
Vitu kama hizo.
Unaona?
Kwa unataka demo kutoka na mazingira yale ya kawaida nini?
Nipo tu kawaida, yani kama vile ambavyo nimechomoka tu pale pale nimekutana naye.
Okay. Lakini si nakukumbusha umetuzingatia kwamba wewe ni muonekano wa kistar.
Mimi hata nivaeje blaza, mimi napendezaga, unaona? So hata nipo hivi, si nipo kawaida, lakini ukiniangalia sio vile mpaka nasema jamaa
Okay. Yes. Yaani sio poa bwana.
Sio.
Au poa nini?
unaona?
Okay bana.
Wewe uko vizuri sana.
Yeah.
Yes, uko vizuri sana. Uko vizuri sana.
Yeah.
Yes, mimi nataka tu nimalize na swali la mwisho, yes, la kizushi.
Yeah.
Ni kitu gani huwezi kukosa getoni kwako?
Kitu gani ambacho siwezi nikakosa mimi?
Yes, hata ikitokea kwamba umehama, lazima uame nacho.
Aha. Yaani kitu ambacho siwezi nika
Na hata kama ukikosa itabidi uende ununue kingine. Kipatikane, lazima kipatikane.
ghetto yani.
Getoni kwako.
Yani ndani
Achana na vile vitu vya msingi kama kitanda, viti, hivi ni vitu vya msingi.
yani kuna kitu ambacho huwezi kumisi ndani hata iweje yani.
Haviwezi kukosa. Yani huwezi, hata iweje huwezi kukikosa ndani.
Ndani.
Yeah.
Mimi blaza, maisha yangu mimi tuseme nishalogwa na muziki. Yaani mimi siwezi nikakosa, yani chombo chochote kile cha kunipigia muziki ndani.
Okay. Mziki. Okay.
Sikosi.
Okay.
Ya, yani mimi hapo tusema bufa na kaa nayo. Hata niende wapi?
Bufa.
Bufa iko hapa hivi namna hii.
Yaani hata ukutana mimi barabarani kwanza simu inaga iko hapa nasikia tu ni muziki.
Oh, ni mziki bwana.
Yaani bila muziki hatuendi.
Maisha hayaendi.
Tunaishi na mziki.
Unajua mvuta bangi na bangi yake, mimi na muziki wangu.
Na mziki wako, yes.
Au sio?
Yeah.
Yes, umekaa vizuri sana blaza.
Kabisa.
Bana, nimeshukuru sana kwa muda wako. Yes, umetufanya tu na wakati mzuri sana blaza Raston.
Asante sana.
Yes, tumeenjoy sana.
Tumeenjoy vya kutosha.
Huyu ni mwalimu wangu.
Okay. Yeah.
Yes, kama nimesimama hapa ni kwa ajili ya blaza.
Vizuri sana.
Yes. Huwa napenda kumtambulisha sana sana nikikutana na mtu mwingine. Alafu hii ni KASACO TV, ni fahari yetu sote.
Yeah.
Bana, usikose kutufuatilia. Hii ni KASACO TV, mimi ni Sharaf Date, nimeongozana na timu nzima ya KASACO na Blaza Raston na Blaza Bullet. Usikose kusubscribe and kulike na kushare utamu sambaza kwa wengine. Bumba.
KASACO TV, we make it happen.